Online TV.
Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe leo amefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri hukumu dhidi ya Cyprian Musiba, ambapo hukumu hiyo ni ya shauri la kesi namba 220 ya mwaka 2018 ambayo iliitwa mara ya kwanza Februari 26, 2019. Katika kesi hiyo ambayo hukumu yake inatarajiwa kutolewa na Jaji Jacqueline D. Melo, Membe anamshtaki Musiba, mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo, na kuwadai fidia ya shilingi bilioni 10 kwa tuhuma za kumchafua. Musiba katika kesi hiyo anamshtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa amemuhujumu aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli asitekeleze majukumu yake ya kuwaletea wananchi maendeleo, huku akidai kwamba mbinu mojawapo ya kukamilisha hujuma hizo ni maandalizi aliyoyafanya mgombea urais mwaka 2020 kupitia CCM. Wakati tukisubiri hukumu hiyo, majuzi tu Membe akizungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alionyesha nia ya kurejea CCM huku akimpongeza vizuri tu Rais Samia Suluhu Hassan.
Ninaomba kwa niaba ya wananchi wa Rondo utufikishie tena salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwambie ukimwangalia machoni bila kupepesa macho, tunampenda sana. Mwambie salamu za Wanarondo ni kwamba yeye anatosha, tunampenda, tutamsaidia, na endeleeni wewe Mheshimiwa Rais na makamu kusafisha njia, kusafisha nchi ifike mahala ambapo watu wote lazima tumbebe juu, kwa sababu huyu mama analeta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope. Ni kiongozi mzuri, jasiri. Wewe makamu na rais, usiogope, tupo nyuma yenu na tutafanya kazi pamoja na nyinyi kwa miaka ijayo. Ninasubiri unyago siku ya tarehe 12 ya mwezi huu.
Aidha, jana akizungumza na vyombo vya habari, katibu wa mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambako Membe alikuwa mgombea urais alitolea ufafanuzi kuhusiana na maamuzi hayo ya Membe kuonyesha nia ya kwenda CCM.
Asante. Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Lakini funzo kubwa sana kuliko yote ni umuhimu wa vyama kuheshimiana katika vipindi vya migogoro. Hilo ndio funzo kubwa sana, na ndiyo darasa ambalo sisi ACT Wazalendo na Bernard Membe tunalitoa kwa Watanzania. Tumefanya mambo yetu ndani. Bernard amejiunga ACT Wazalendo. Yako matarajio ambayo tulikuwa nayo, yako matarajio ambayo alikuwa nayo, na maamuzi fulani fulani ya chama yalichukuliwa. Mwishowe Bernard Membe, muda mrefu, nashangaa naulizwa sasa mambo ya Bernard Membe, muda mrefu baada ya uchaguzi alitangaza kwamba anajiondosha katika chama, na kabla hajajiondosha alitufuata chama. Mimi katibu mkuu alinifuata akaniambia naondoka kwa utulivu. Leo hii Bernard ameondoka, humsikii, mnamuhoji na kumhoji, humsikii akisema ACT Wazalendo baya ni 1 2 3, tulikorofishana katika hili, tukaumizana katika hili, na hautusikii sisi ACT Wazalendo tukikazia sana kwenye mambo hayo kwamba Bernard 1 2 3, yalopita yamepita.
MEMBE amekwenda katika njia yake na sisi ACT tumekwenda katika njia yake. Nimesema yako madarasa mengi katika suala hilo, lakini kubwa muhimu wa kuheshimiana. Kwa hiyo kutokana na kuheshimiana huko, na sisi ACT Wazalendo kama mabingwa wa crisis management katika vyama, sitojibu swali hilo la Bernard MEMBE, imekuwaje, amekwenda wapi. Ningependa maisha yetu yaendelee kuwa ya nini? Kuheshimiana. Ameondoka miezi mingi iliyopita, tulishatoa kauli ya kumtakia kila laheri anako kwenda, na tumefanya hivyo wakati wote. Observe, wakati wa Mama Mghwira na kadhalika. Sisi ni watu matured, tunalenga kuendesha siasa za Tanzania kuzipeleka katika mkondo wa siasa za kistaarabu. Sio mara zote mkipishana, hiyo kwa sababu za msingi ama bila sababu za msingi, basi mtoleane maneno yote mmalize, we mshenzi, we msaliti, we nini. ACT Wazalendo sisi hatua hiyo tumevuka kwa kweli. As a party hautoona press statement ama kauli ya kuanza kunyofoana macho, kutoleana vidole, na hilo ni darasa katika siasa za Tanzania. Asante sana. Uchaguzi ni uwanja wa mapambano, na kwa mtu yoyote mwenye kufuatilia siasa za Tanzania atakubaliana na mimi tangu 1995, licha ya kwamba matokeo ya upinzani yamekuwa yakiongezeka 95 mpaka 2015, lakini ongezeko hilo la kura za uraisi, ongezeko hilo la viti vya ubunge na madiwani limetokana na mapambano. Kwa hiyo vikao vya ACT Wazalendo vimeamua kwamba chaguzi za marudio zitaendelea kutumika kama uwanja wa mapambano, na sisi yako baadhi ya maeneo tumepambana vita kubwa sana mpaka kuweza kutetea majimbo yetu. Kwa hiyo kwetu sisi uchaguzi sio uwanja wa lele mama, ni uwanja wa mapambano. Tunapigania reforms, na ndio maana haturidhiki na mambo cosmetics machache ambayo yanatokea hapa na pale. Ndio maana nilikuwa makini sana nilipokuwa nasema, ukitazama chaguzi za marudio tunavyokwenda, kuna baadhi ya mambo yamepungua nguvu, hayapo sana, lakini ACT Wazalendo haturidhiki. Tunataka mageuzi ya msingi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi na katika katiba ya nchi yetu, tupate katiba mpya. Kwa hiyo ndio hali halisi. Na chama makini cha siasa chochote kile kinafanya maamuzi yake kwa tafakuri yake. Unafanya tafakuri ya ndani, tafakuri ya kina, kwa kuzingatia maslahi ya chama, maslahi ya nchi na maslahi ya vuguvugu la upinzani Tanzania. Sisi baada ya tafakuri yote hiyo tukafanya maamuzi kwamba tutapambana tukishiriki, tutashiriki tukipambana. ACT Wazalendo inayo haki ya kufanya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.